Wiki chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli ambayo ilikuwa nzito, na siku iliyofuata ilitolewa kauli kinzani kutoka kwa mwakilishi mwingine wa serikali. Ambalo ni changamoto kwa jamii, kwa taifa na kwa dini mbalimbali. Swala hili la changamoto ya maadili linatudai tujitathmini. Ni nini kilichotufikisha hapo tulipo? Sina jibu la mkato, lakini nadhani inafaa tujitazame katika nyanja zifuatazo. Kwanza, misingi ya familia zetu. Je, familia zetu ziko kwenye mwelekeo wa kuweza kutoa malezi bora kwa watoto na vijana? Kwa hali ilivyo inatia mashaka. Ngazi ya pili, ni muhimu tutazame asasi zetu za elimu na malezi. Je, zinatoa malezi ambayo ni yaite mtambuka yanayomsindikiza mtu mzima roho, mwili, akili na utashi? Kwa hali ilivyo ni na pia mashaka kuhusu ufanisi wa asasi zetu za elimu na malezi. Jambo la tatu, madhehebu yetu, je, yanalea maadili yawe ya Kikristu, yawe ya Kiislamu, yawe yapi? Je, yanalea na kurithisha maadili ambayo yanamjenga na kumsindikiza mtu kama inavyopasa? Hilo ni swali ambalo ningependa niliache kwa viongozi wote wa dini. Lakini pia serikali yetu, je, inajihusisha vipi katika kujenga maadili, kurithisha maadili na kulinda maadili ya mtoto, kijana na mtu mzima wa Tanzania? Ngazi ya nne, mahusiano yetu na mataifa ya nje na vitengo vingine vya kigeni. Je, tunapohusiana nao tunakuwa tu wapokeaji au tuna uwezo na utayari wa kupima yale tunayopendekezewa au kuletewa na kuyachambua, kusema yapi ndiyo na yapi hapana? Hilo ni swali ambalo hatuwezi kulikwepa, linatudai. Na hapa tulipo sasa kama Watanzania tunapaswa kulikabili vilivyo. Leo asubuhi nilikuwa natazama kwenye mtandao, nikamsikia Rais Ruto akiwa anaongea na vyombo vya habari kama tunavyoongea na ninyi, Na alikuwa anajaribu kujibu swali au uamuzi uliotolewa na mahakama kule Kenya kuhusu changamoto za LGBT. Na alisema pamoja na kwamba mahakama imetoa hukumu hiyo, lakini Kenya inapaswa kusimama kwenye misingi yake ya maadili kama raia, kama watu wenye imani na kama watu wenye utamaduni na misimamo. Ameongea vizuri, na nafikiri hata sisi wa Tanzania tunapaswa kuchukua msimamo. Wiki chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli ambayo ilikuwa nzito, na siku iliyofuata ilitolewa kauli kinzani kutoka kwa mwakilishi mwingine wa serikali akisema kwamba alichosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio kauli ya serikali. Hilo linaniachia swali kubwa, tunasimama wapi? Na naomba niwaachie swali hilo. Pugu Marathon. Pugu Marathon ni initiative au ni mkakati ambao unalenga kuadhimisha baadhi ya mambo ambayo yanafungamana nasi. Pale Pugu panabeba historia nzito, historia inayogusa imani ya Kanisa Katoliki, lakini historia pia inayogusa nchi yetu kwa upande wa masuala ya ukombozi, na historia ambayo inagusa elimu katika nchi hii. Wamisionari wa kwanza waliotua Dar es Salaam kama Dar es Salaam walianza kuweka makao yao pale Pugu mwaka 1889. Ukiacha hiyo, pale Pugu pia pana shule ambayo ilijengwa kwa lengo la kuwapatia vijana wa nchi hii elimu ya shule ya sekondari A level, yaani form 5 na 6, ili wakimaliza elimu pale waweze kuingia katika masomo ya ngazi ya tatu, yaani ngazi ya vyuo. Pale Pugu pia pamewashirikisha au pamewahusisha wawili kati ya viongozi wa taifa hili. Mwalimu Nyerere, kama mnavyojua, kabla ya kuingia kwenye uongozi kama rais, alifundisha pale Pugu Sekondari, na ndipo alipoondokea kwenda kufanya sasa harakati za kuipeleka nchi yetu kwenye uhuru. Licha ya hayo, rais wa tatu wa nchi hii hayati Benjamin Mkapa ni kati ya wale waliosoma Pugu. Kwa hiyo Pugu panabeba uzito wa pekee, pana umuhimu wake. Kwa hiyo uamuzi wa kutengeneza Pugu Marathon unazingatia hayo yote, na hii Pugu Marathon itafanyika mara ya kwanza mwaka huu tarehe 27 mwezi Mei. Tarehe 27 mwezi Mei Ndipo itakapofanyika mara ya kwanza Pugu Marathon. Licha ya mwaka huu, hiyo Pugu Marathon itafanyika kila mwaka wiki ya mwisho ya mwezi Mei. Tunapenda kuwahabarisha watu kuhusu hilo na kuwaalika washiriki vizuri au washiriki kwa moyo mkunjufu katika maadhimisho hayo ya Pugu Marathon. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.